Kweli nikawa nawaza sana, mbona mwezi umepita tu juzi nimetoka kumpoteza bosi, mwezi juzi siku yake ya pili kutoka kumpoteza Kibonde, leo tena huyu huyu naye tena ameondoka, ambaye alikuwa akiomba anasema kijana wangu. Yani nikasema basi nishukuru tu Mungu na tujue taratibu zinavyoendelea. Kiukweli nilipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa maana taarifa za msiba siku zote huwezi mtu kuzipokea kwa furaha, sababu mimi sikuwa na tatizo na huyu mzee na amekuwa akitusaidia sana sisi baada ya kufungua TV zake na redio zake. Mimi tangu niko Igunga nimezisikia, nasikia Radio 1, nasikia East Africa Radio na TV vile vile na redio zingine zote ambazo amezifungua. Kwa hiyo ameonyesha mwanga kwa hata industry ya muziki na Bongo Movie, kwa sababu sinema zao zilikuwa zikionyeshwa katika TV zake, nyimbo zetu zimesikika katika redio zake. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana alama kubwa sana katika jamii yetu na Tanzania, ambayo watu wengi walikuwa wanategemea jina lake la Reginald Mengi katika kuinua industry ya muziki na filamu.
Safi. Kuna mambo ambayo labda huenda wewe huwezi kuyasahau kutoka kwa Mzee Mengi.
Yeah. Kwa kweli, kwa bahati mbaya, kwa sababu sikubahatika kuwa mtu naye wa karibu, ni hivyo tu ambavyo sifa zake nimekuwa nikizisikia za kusaidia walemavu na watu wasiojiweza. Mara ya mwisho nilifanya tamasha pale Diamond Jubilee na nilikuwepo, ndo nikaongea naye. Akaniambia kumbe wewe ndo Shilole nakusikia tu, nikamwambia ndio. Akasema nimefurahi sana kukuona kwa sababu umewainua vilema waliokuwa wamekaa kwenye viti wamekuja hapa kuja kukutunza. Can you imagine? Nikamwambia yes, ndio hivyo tu boss. Basi ndo mara mwisho nimeongea naye vile, nadhani imepita tu, I mean kama miaka miwili mitatu. Baada ya hapo sijapata muda tena wa kuonana naye mpaka hivi. Nimemuona mara ya mwisho kwenye msiba Boss Ruge, ambapo kwa akitoa speech ambayo nilimuona live. Baada hapo sijabahatika tena kumuona mpaka nimesikia taarifa ya kifo chake ambacho kinaleta simanzi sana kwangu na kwa Watanzania na kwa serikali na kila mmoja.
Kutokana na matukio ambavyo yamekuwa yakifuatana hivi ya msiba, wewe una kipi cha kusema?
Kwa kweli tunahitaji sana kufanya ibada na tunahitaji tujipange, tuombe Mungu kuna kitu gani kipo hapa. 2019 imekuwa ni mwaka mbaya, mwaka wenye matatizo, watu ambao wana hekima na busara ndio wanaondoka. Sijui tunaobakiziwa ni watu aina gani. Tuombe Mungu tu, lakini hivyo yeye ndo anajua kwamba anafanya kwa sababu gani, lakini mwaka umekuwa wenye pigo kubwa. Yaani kwa mimi naweza kusema ni pigo kubwa sana, wasanii inabidi tujipange. Yaani vibaya mno. Sijui itakuwaje.
Safi.
Yeah.
Wewe kama msanii, Mzee Mengi ana mchango gani?
Nimeshakwambia hapo mwanzo, Mzee Mengi ana mchango mkubwa kwetu, sio peke yangu, wasanii wote ambao nyimbo zao zinalia kwenye redio zake pasipo kutozwa shilingi 10. Huo ndio mchango mkubwa ambao ameufanya kwetu sisi. Yes.
Mzee Mengi amefanya mambo mengi katika jamii, amesaidia vilema, amesaidia wajane. Unashauri nini serikali ifanye mambo gani ili kuyaenzi yale mambo yote alikuwa akiyafanya Mzee Mengi?
Tamasha lake linafanyika nadhani mwezi wa ngapi inafanyikaga lile la Diamond Jubilee? Mwezi wa ngapi? Kila mwaka linafanyika. Mtakapopata mwaka mtasema, I mean mwezi mtasema na tarehe, basi wangetumia kuenzi kama ambavyo alivyokuwa kienzi yeye. Kila mwaka anakutana na vilema na wajane na watu wasiojiweza kuweza kuwapa msaada na kufurahia nao na kula chakula cha mchana. Hilo ndo ningependa kuliona na kufuatisha yale ambayo akiyafanya, kwa sababu hata vile vile Mengi amekuwa akisaidia serikali kwa asilimia nyingi tuongo. Ya, kwa hiyo ni hivyo, tuendelee kumuenzi kwa vitu vingi ambavyo alikuwa akivifanya. Pia Mengi alikuwa ni mcha Mungu sana katika dini yake ya Kikristo. Kwa hiyo vijana wengi tena hivyo mmesahau sana kufanya ibada. Vijana wengi mnapenda starehe, mnasahau kwamba kuna Mungu. Waangalieni wazee wetu wanaotuongoza katika imani za dini, wao wanasali. Kuna mambo yapo, lakini baada ya ibada unaweza kufanya vitu vyako. Unaweza kumuuliza hata binti huyu binti hata dini yake haijui sometimes. Unaweza kumta huyu kaka amekwambia ameenda kanisani lini, hajui. Kwa hiyo tuishi kwenye miundombinu ambayo tumewekewa na wazee wetu. Yes.
Umezungumzia Zake zina mchango gani katika maisha yako kwa ujumla?
Mimi kwangu na mchango mkubwa sana. Yaani natakiwa nisikate tamaa. Yes.
Umezungumzia kuwa Dr. Reginald Mengi ana mchango mkubwa sana kwa wasanii wengi. Unadhani ni kwa nini wasanii wengi wamedelay kuja kwenye tukio hili ambapo wangekuwepo maybe wangesaidia mambo mbalimbali, kusaidia mapishi jikoni na mambo mengine?
Let me tell you something my dear. Siwezi kumwingilia mtu kwenye maisha yake. Mimi nimeguswa that way, nimefika mapema. Kwa hivyo swala la wasanii kuwategemea kwenye mambo mbalimbali kama haya, msio mnategemea. Yaani tegemeeni kwamba ni watu wa mwisho. Kwa sababu kwa nini msiba si upo tangu jana? Kwa nini umesema mimi nimewahi kufika na labda nimemwona na blaza pale Mpoto?
Sawa, yeah, pote.
Sio? Kwa hiyo huwezi kwenda kumnyanyua msanii moja moja, kwani vitu viko live na wamepost kwenye peji zao. Sio?
Sawa.
Ndio maana unatakiwa mtu ufanye na vitendo.
So vitu vingine hivi vinatuharibia CV kwa sababu sisi wenyewe hatuko karibu na wenzetu kwenye pindi kwa mwenye matatizo. Kwa mfano msiba mkubwa kama huyu wa bosi wetu hapa, Mengi amefariki. Nilitegemea kuona wasanii ndio wamejaza viti hivi hapa sasa hivi na kuweza kusaidiana kwenye kazi moja mbili tatu. Unajua sio lazima hata ufanye kazi, hata watu tu wakikuona wanafarijika. Kwa hivyo wasanii tunatakiwa tuwe front kwa kweli kwenye mambo makubwa kama haya. Mimi kwenye harusi hata usipokuja is okay, lakini kwenye matatizo ukiwa namba moja mimi nitafurahi sana. Kwa hiyo ningependa wasanii wenzangu, nimesikitika kwa kweli, nimekuja hapa sijaona msanii hata mmoja zaidi ya Mpoto na mimi na bendi yake. Wengine mimi sijawaona, lakini ningependa kuwaona hii picha isionekane, ionekane wapo wamejaa hapa, hata kama wamekula suti. Sio mwenyewe kama unauona wakishua, wakila suti zao wamedamshi, basi yani hivyo. Uongo.
Kweli.
Wewe kama mwanamuziki, kuna wimbo wowote au maneno yote uliyopanga kwanza kumuenzi siku ya nani mazishi yake?
Kwa kweli bado sijafanikiwa kufanya hivyo, lakini siku bado ni nyingi kwa misiba yenu ya Kikristo. Nasikia tutazika mpaka Alhamisi, kwa hiyo bado tuna siku, Mungu akitujalia inshallah.